Njombe Net Event 2026. Jamani, Njombe Net Event 2026. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena leo ametuleta mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kumtukuza, na ninawashukuru wale mnaotufuatilia kutokea mbali kule vituoni. Mungu awabariki sana kule Mtwara katika kanisa la Adventista wa Sabato Msijute chini ya kamanda Sabato Alfred, kule kanisa la Adventista wa Sabato Luhiti, kanisa leo ni lea kabisa, wakiweka kituo pale Nyamadoke. Mungu awabariki sana, tunawaombea. Kule Nyehunge mbarikiwe sana. Naomba niulize, wangapi vituoni na mahali hapa wamekuja mume na mke? Hebu wanyoshe mikono yao. Mume na mke. Oh, wow, mahali hapa ni wengi kabisa, ni wengi kabisa. Wangapi wamekuja na wachumba wao? Oh, hamtaki wajulikane. Leo tuna mada nyingine inayosema thamani ya moyo katika mahusiano. Hebu rudia hicho kichwa cha somo. Wow. Maandiko anasema kitabu kile cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko mangapi wapendwa? Yote, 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 yote. Yaani kama moyo ungekuwa nje, kama kuna kiungo kinapaswa kujengewa fensi na kufunga kamera watu wasikichezee, ni moyo. Sasa sikiliza, katika mafungu haya Biblia inatukumbusha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Biblia inatuambia kwamba hakuna kitu cha thamani kwa mwanadamu kama moyo. Hebu kila mmoja aguse mahali moyo wake ulipo. Moyo kwa maana ya kiungo kabisa. Hebu mahali kila mmoja aguse mahali ulipo. Halafu wale ambao bado moyo unadunda wanyoshe mikono yao. Kuna wengine bado hawajajua kama moyo unadunda. Hakuna kitu cha thamani kwenye maisha ya mwanadamu kama moyo. Namba mbili, Biblia inatukumbusha kwamba umakini mkubwa unahitajika katika kulinda moyo. Yaani unapolinda viungo vingine kwenye maisha yako, linda sana moyo. Halafu namba tatu, anatukumbusha kwamba uzima wa mwanadamu unatoka moyoni. Na namba nne, kamwe usijaribu kuuchezea moyo wako. Kamwe usijaribu kuchezea moyo wako. Lakini ngoja nikwambie, jambo la kushangaza ni hili hapa. Kama kuna viungo duniani vinavyochezewa sana na wanadamu, kama kuna vitu duniani vinavyochezewa ni moyo. Piteni tu mitandaoni, hata ninyi leo ingieni TikTok, WhatsApp, Instagram na kadhalika. Watu wanalia kwa sababu ya mioyo. Wengine mpaka wanautukana moyo, wengine wanasema ningeweza ningeunyofoa ni utupe. Wanausingizia moyo kwamba umewaharibia maisha. Lakini niwakumbushe wasikilizaji, moyo hauna miguu. Kama moyo umekupeleka mahali pabaya, wewe ndiye umeupeleka mahali pabaya, maana moyo hautembei. Kwa hiyo wengi hawajui thamani ya moyo, wanauchezea chezea. Na nikukumbushe tu kwamba mwanadamu ana moyo mmoja tu, hana mioyo miwili. Katika suala la mahusiano tunashughulika na moyo, na tunaposhughulika na moyo tunashughulika na suala la uzima.
Nisikilizeni vijana mlioko hapa na wale mnaotufuatilia kwenye vituo mbalimbali. Unapokubali kuingia kwenye mahusiano, umepeleka moyo wako ambao hauna spare, ambao hauna fundi, ambao hautapata mwingine baada ya kuharibu. Mimi nawashangaa sana vijana mnavyopeleka mioyo yenu kwenye maeneo ya kuangamiza, mnakabidhi mioyo ovyo ovyo. Kwenye mikutano hii, Mungu awasaidie sana, mioyo yenu mkailinde kwa nguvu ya thamani. Na hata kama moyo wako umeshaharibiwa, basi kwenye mikutano hii Bwana anaweza kukurekebisha. Kwa kuwa mahusiano yanahusisha moyo, basi zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, chunguza sana kama huyo unayemkabidhi moyo wako anafaa kupewa moyo. Kama umekaa na mwenzi wako, muangalie vizuri, halafu muulize, nilikosea au nilipata? Usikabidhi mtu yeyote moyo wako, maana moyo ni kifaa ambacho kikiharibika hakina matengenezo. Sasa vijana wanakabidhi tu mioyo ovyo ovyo, utashangaa nasema nilikupa moyo wako, nilikupa moyo wangu. Halafu ngoja niwakumbushe, siku hizi mioyo hatuwapi wachumba, moyo tunampatia Yesu Kristo peke yake. Na ikitokea umempa moyo mchumba wako, umemweka moyoni, basi ugundue mahali pa kumweka, mweke kwenye mshipa unaotoa hewa, sio unaoingiza hewa. Lakini kikao cha mwisho cha vijana wanaoingia kwenye ndoa tulikubaliana mchumba hawekwi moyoni, mchumba anawekwa kwenye utumbo mpana, ili akiharibu hali ya hewa tunajua pa kumpeleka. Jambo la pili, sio wewe, lakini wewe umewekwa moyoni. Jambo la pili, mheshimu sana mtu aliyekuthamini akakupatia moyo wake. Wanaume na wanawake mlioko mahali hapa, ukagundua kwamba huyu alinikubali kati ya wote akanioa, akakubali nimuoe, amekuheshimu na amekuthamini sana, na wewe mheshimu na kumthamini, maana alichokukabidhi ni kitu cha pekee sana, amekupa moyo wako. Namba tatu, kumbuka kwamba moyo haugawanyiki. Hili naomba nisilielezee, maana kama sio kesho basi ni Ijumaa nitazungumzia. Na hapa ndipo tunaangalia Biblia inavyopiga marufuku habari za ndoa za mitala. Mtu anakuambia mimi nina wake wawili lakini wote nawapenda. Hapana, labda wewe sio mwanadamu, maana una moyo mmoja na huwezi kuugawanya kwa wote. Namba nne, kumbuka unapomchezea mtu umechezea moyo wake. Unapocheza kwenye mahusiano, vijana mlioko hapa ambao hamjaona kuolewa na mlioko kwenye vituo, naomba mnipungie mkono niseme kitu mahali hapa. Naomba nipungie mkono. Wow, wow, wow. Hebu nisikilizeni vizuri. Unapochezea mahusiano umechezea moyo wa mtu. Ngoja nitulie kidogo, hiyo ingia afu niseme vizuri. Tuna wakina mama na wakina baba waliokuwa wema kabla ya kuolewa, lakini kwa sababu mioyo yao waliwapatia majangili, watu wasiofaa, leo wametengenezwa kuwa wanyama. Ndio maana ukipita mtandaoni unasikia wanaume wote mbwa, wanawake wote mbwa, maana aliwahi kumkabidhi mbwa moyo wake. Sasa mbwa ameuchezea, halafu anatuita wote mbwa, yani wanaume wote mbwa, yani eti mpaka na mimi ninayehubiri. Hauna adabu kabisa. Hebu sikia ombi la mtunga kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora. Ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora, anaeleza ni sura ya 6 mstari wa 8. Anasema hivi. Yes, ni sura ya 8 mstari wa 6, yes. Anasema nitie katika muhuri, no. Nitie kama muhuri moyoni, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama nini wale mnaosoma? Upendo una nguvu kama mauti. Unapocheza na mapenzi unacheza na mauti, na mapenzi yasivyokuwa na adabu hayaangalii mzee, hayaangalii kijana, wote wanapenga kamasi. Cheza tu ujione. Upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Ui. Wivu una nguvu kama ahera, kama jehanamu. Mwako wake ni mwako wa moto na miali yake ni miali ya Yahu. Naomba nisonge mbele kidogo. Sasa Kazi ya moyo ni kushughulika na upendo. Yaani kwenye maisha yako ukisikia mtu anakuambia nimekupa moyo wako, maana yake amekupa upendo. Na kazi ya moyo ni kushughulika na upendo. Sasa katika Biblia, hususan katika lugha ya Kiyunani, tuna aina nne za upendo. Aina nne za upendo. Aina ya kwanza ni upendo unaoitwa storge. Huu upendo ni upendo wa kindugu au wa kifamilia. Yaani watu wanapendana kwa sababu huyu ni kaka yangu, huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu. Wazazi mlioko mahali hapo mliowahi kuzaa, sikiliza. Hata kama una mtoto mbaya namna gani, wenzako wanamcheka, wanamlaumu. Sizungumzii ubaya wa sura, nazungumzia ubaya wa tabia na mtindo wake wa maisha. Hata kama wengine watamkataa, wewe mzazi hautamkataa. Hata kama ndugu yako angekuwa kichaa anatembea uchi, hauwezi kumkataa. Waswahili wanasema kichaa anachekesha kama sio ndugu yako, lakini kama ni ndugu anatia aibu na anaumiza moyo. Kwa hiyo upendo wa kwanza ni storge, upendo ambao ni wa ndugu. Lakini upendo wa pili ni eros. Huu upendo ni upendo wa kimapenzi, upendo wa mvuto wa kimahaba. Na huu upendo ndio unawasukuma vijana wengi wanapotaka kuingia kwenye ndoa. Utasikia anakuambia, ninajitahidi sana nitafute mwanamke mwenye mguu wa bia, nataka mwanamke mwenye lipsi kama za sungura, nataka mwanamke mwenye shingo ndefu kama ya twiga. Sasa hapa kwenye huo upendo una nafasi ndogo sana, kwa sababu huu upendo wa storge unaangalia vitu ambavyo vinapita. Hata hao mnaowaona wamama waliokaa humo waliozeeka wenye ngozi zilizojikunja hawakuwa hivyo, walikuwa mabeautiful. Acha kabisa, wako hapo. Walikuwa wakioga maji yote yanatiririka. Leo wanaoga ndoo moja ya maji, nusu yote inabaki kwenye mabonde ya mwili. Lita 5 humu kwenye mabega, lita 2 kwenye kiuno. Mambo yamebadilika kila kona, uso umevutana. Ndio maana mnaona wengine wanahangaika, hataki mvi, anaweka tupiko kidogo. Hataki kuzeeka. Wengine wanataka Mungu asaidie watoto wako, anazibaziba viraka viraka kila kona. Lakini uzee ukija umekuja tu, hakuna namna. Yaani kuzeeka umezeeka, hakuna namna. Namba tatu, aina ya tatu ya upendo unaitwa fileo. Hii ni aina ya upendo wa urafiki. Ni marafiki, ni friendship love. Yaani watu wameamua tu kuwa marafiki, wanapitiana kwenda sokoni, yani wanapeana ubuyu, umbea. Huo ni upendo wa kirafiki. Lakini namba 2 ni upendo wa agape. Huu upendo ni upendo wa kujitoa, usio na ubinafsi, upendo usiolenga malipo, upendo wa kiungu. Sasa tusonge mbele. Katika ndoa tunahitaji aina gani ya upendo? Katika ndoa tunahitaji aina zote za upendo. Kama umenisikia sema amina. Yaani sikiliza, kwenye ndoa tunahitaji upendo wa storge. Kwa nini? Unamsaidia mume na mke kuwa kama ndugu, kuwa familia moja. Hata kama mume au mke amekosea, usimkane, usimkatae. Mimi huwa nashangaa mtu anasema ana deni, amekopa, mkamateni yeye mwenyewe. Hapo haujaolewa kabisa kabisa. Wanandoa wakishapata huu upendo, akiona mke wake amekuja kudaiwa maana alikopa, ataumia moyoni, atasema mke wangu, kwa nini tena umekopa? Mume wangu imekuwaje? Lakini basi kwa sababu sisi tumeshakuwa kama ndugu, sitakusaliti, tutapambana tulipe hili deni. Ukiona wanandoa wanasalitiana, pambaneni naye tu, mpigieni simu yeye mwenyewe, shughulikeni naye. Hiyo ndoa Pastor Baraka iombee kwenye mikutano hii. Lakini sikiliza, ndoa tunahitaji upendo wa eros. Kwa nini? Upendo huu unatusaidia kutamaniana. Vijana mlioko hapa ambao hamjaona kuolewa, mnisikie vizuri. Usijidanganye na kusema mwanamke ni tabia. Wewe ukaposa tu kwa kuangalia tabia. Mimi tu akishakuwa mcha Mungu ana lesoni na Biblia, anahudhuria shule Sabato, imetosha. Nataka nikukumbushe, angalia mwenye sura utakayoipenda. Maana kuna wakati mtabaki peke yenu chumbani na usiku usingizi utakata. Unamwangalia unakuta kama umelala na mdogo wake na Lucifer. Itakugharimu. Tafuta kifaa ambacho hata utatangulizana nacho useme oh yes. Jichanganye tu useme tuliambiwa mwanamke ni tabia. Tabia. Upendo Wa erosi unatupa hamu ya kuchagua. Kama wewe unapenda lipsi, tafuta mwenye lipsi. Kama unapenda mwenye hipsi, tafuta mwenye hipsi. Kama unapenda mwenye mguu mnene, tafuta mwenye mguu mnene. Usibanwe, maana erosi ni pamoja na kuangalia uzuri. Angalizo, aliye mzuri kwako usimlazimishe awe mzuri kwangu. Hata hivyo hakuna mwanamke mzuri 100% duniani. Ndio maana we mama nani hii ni mweupe lakini mguu mwembamba kama Mike. Ndio maana ni kweli una mguu mnene sana lakini nywele kipilipili. Una mwanya ndio, lakini angalia makucha yalivyo hayana ushirikiano. Kwa hiyo kila mmoja na matatizo yake. Tusipigane mkwara kwamba kuna aliye mzuri. Mbonyeze jirani yako mwambie hata mimi ni mzuri. Na we mwanaume unasema hata wewe. Yes, hata sisi wanaume ni wazuri. Maana Biblia inaniambia Daudi alikuwa beautiful. Kwa mara ya kwanza kwenye Biblia naona neno beautiful kwa mwanaume. Kwa hiyo kumbe hata sisi ni wazuri, hata mimi ninayehubiri ni mzuri. Lakini pia sikiliza, tunahitaji upendo wa fileo. Kwa nini? Upendo wa fileo unatuwezesha kuishi kama marafiki. Yaani haka ka upendo ka fileo ndiko kanatufanya tumisiane. Yaani nikiwa hapa na misi Ellen kula aliko Dodoma, wewe ukiwa hapa tunamisiana. Ndoa iliyopoteza upendo wa fileo hawamisiani. Ndio maana unaweza ukamwaga, ninasafiri, unatoka wapi? Njombe, naenda wapi? Dar es Salaam. Unafika hajakutumia hata ka message. Wanaatape, madaktari mlioko hapa, tangu mmepiga kambi hapa, kuna mtu hajatumiwa hata message ya kuambiwa pole na kazi. Anapokea tu message za mtandaoni, unakumbushwa kulipa nipige tafu. Kwa hiyo upendo wa fileo unatusaidia kumisiana. Na mimi nawaombea kwa jina la Bwana, Bwana warudishie upendo wa fileo. Yaani sikiliza, usimisi ofisini. Tuna wanaume wanaomisi ofisini, anawaza ni kutakucha lini. Lakini ngoja niwaambie wanaume mlioko hapa, ukiona unaenda ofisini, kamoyo kanasema muda wa ofisi utaisha saa ngapi nirudi nyumbani. Wow, wewe una upendo huu wa fileo, ukaonane na mwenzi wako. Lakini kuna watu wakirudi nyumbani wanasema, Mungu wangu tena. Upendo wa agape huu ni upendo ambao unatusaidia kuishi bila kulenga faida. Agape ni upendo unaokufanya umpende mwenzi wako bila sababu. Amekosea, unampenda. Yaani hata kama atabadilika tofauti na ulivyotarajia, bado utampenda kwa upendo wa agape. Ukisikia mwanandoa anasema nilivyotarajia hakuwa hivi. Kwa kweli mimi, yani mwanamke siku hizi hanifurii nguo na mimi sitoi mahitaji, amepoteza upendo. Yesu alipoona sisi hatufai, alikuja kututafuta. Pastor Baraka amelisema vizuri sana hili. Kwa hiyo sio upendo wa agape hauangalii faida. Eti ukinitoa out, mwanamke akitolewa out, ndio siku hiyo anawaambia, my dear, usipomtoa out unaitwa tu kwa jina Johnny. Hebu tusonge mbele kidogo. Kumbuka kwamba unapompokea mtu kama mwenzi, mnisikie vizuri vijana, unapompokea mtu kama mwenzi, huyo hajakamilika, ni binadamu ambaye moyo wake umeathiriwa na mambo yafuatayo. Wote hata wale mlioko hapa na wale mlioko kwenye vituo, moyo wa kila mwanadamu umeathiriwa na mambo yafuatayo. Namba moja, umeathiriwa na aina ya malezi. Wiki ijayo nitazungumzia aina nne za malezi. Unaweza kuwa unahangaika na mwanamke habadiliki, kumbe moyo wake uliathiriwa na malezi kule nyumbani. Lakini namba mbili, mahusiano aliyowahi kuyapitia. Labda aliwahi kuwa na kamchumba, akakasomesha, akatoa karo, lakini kakamwacha kwa message ya 500. Kwa kweli najua utaumia, lakini kwa kweli mimi na wewe basi, milioni zote za karo. Lakini pia mahusiano ya yeye na wazazi. Tuna vijana walioathiriwa na mahusiano ya wazazi wao. Akimwona baba anavyotesa mama yake, anasema sitaki kuolewa. Huenda wanaume wote ni hawa. Kwa hiyo wanaume tunapoishi na wake zetu, tujue watoto wetu wanajifunza. Kuna waliokata tamaa hata kuolewa, anasema siwezi kuolewa kwa sababu kama wanaume wote ni kama baba, sina mtu. Namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kabinti kangu kaliniambia, baba niombee na mimi nataka nipate mwanaume kama wewe. Wow, safi kabisa.
Safi kabisa. Nikasema kumbe na mimi nimo bwana. Kwa hiyo sikiliza, mahusiano ya mtoto na mzazi yanamfanya ingie kwenye ndoa na moyo mgumu. Kuna vijana wa kiume wamegoma kuoa, si kwamba hawataki, wameangalia mama yao anavyomfanyia baba yao, wasema kama wanawake wote ni kama mama, heri niache kuoa. Lakini namba tatu, angalia yeye ni mzaliwa wangapi. Umeoa firstborn, unategemea kudekezwa na firstborn kabisa. Yaani utegemea na mahaba, firstborn ayatoe wapi? Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuzaliwa, ndiye Alfa na Omega, hana mahaba. Firstborn sifa yao hawana mahaba. Yaani yeye akikwambia mume wangu karibu chakula, najisikia tumbo linakatakata, haya ngoja nikakifunike utakula asubuhi. Hana mpango na kubembeleza. Firstborn mna kiti chenu mbinguni, hamtaki ujinga. Lakini namba 4, angalia hali ya maisha aliyowahi kuishi. Ametokea kwa matajiri au kwa maskini? Aliyetoka kwa matajiri ana moyo wake ambao siwezi kueleza hapa, na aliyetoka kwa maskini ana aina ya moyo. Lakini angalia kiwango chake cha elimu. Niliona uchumba uliovunjika kwa sababu ya neno confidence. Mchumba akamwambia mchumba wake, mbona hauna confidence? Yule mchumba alikuwa hajasoma, wa kike amesoma. Yule wa kiume akasema, unaniambia sina confidence? Hilo tu sinalijua. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Confidence. Simameni tuombe. Lakini pia exposure ina asili moyo wa mtu. Wito wangu ni huu: mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mkabidhini Bwana mioyo yenu. Kama unataka moyo wako uwe salama kwenye mahusiano, mpe Bwana moyo wako kwenye mkutano huu. Baba mbinguni, tusaidie mioyo yetu iwe salama katika mahusiano kwa jina la Yesu Kristo, amen.